Jamani, Simba haiwezi Yanga. Imeanza kutafuta ubingwa na mwanasheria, imeanza kutafuta mbeleko ya chuma na mwanasheria. Ni dalili za wazi kwenye pichi, Simba haiwezi Yanga mpaka nje ya uwanja. Hivi kweli inaingia akilini mchezaji aanze kucheza kutoka timu moja kwenda nyingine, au raia kutoka taifa moja kwenda lingine bila kupata kibali kutoka TFF? Nyewe wachambuzi wa payroll, yani kabisa mmeshupalia swala la Damaro, wakati Simba imefanya jana jambo la ajabu kweli kweli jana. Hivi tuulizane, mpaka hivi sasa usajili wa wanachama bado unarodi 80% au bado hamna? Au mtuambie bado kama hamna tuanze kuchangia. Haiwezekani. Yaani Simba ya kwanza kutafuta ubingwa na mwanasheria. Hivi kweli Yanga yaanze kumtumia Damaro bila kuwa na leseni? Ina make sense kweli? Nyewe wachambuzi, mbona msemi swala la usajili wa matawi? Mmekaa kimya hovyo kabisa. Eh? Mbona msemi? Mwenyekiti wa Lunyasi alisema Machi 27 kadi zinaanza kutoka. Mbona mchambui hilo? Mmekaa kimya. Mmekaa kimya kama mjui kinachoendelea. Damaro, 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 Damaro. Alafu hivi kweli TFF wanaruhusu vipi mchezaji acheze kama hana kibali, leseni? Inaingia akilini kweli? Yaani mchezaji ligi kuu aanze kucheza mechi za ligi kuu bila kuwa na leseni? Nyie wachambuzi, kuna muda mwe mnaona aibu mambo mengine. Wengine tunawaheshimu ovyo kabisa. Oh, unajua Damaro, unajua Damaro, unajua Damaro. Ah, waambie TFF basi watoe majibu. Maanake TFF ndo wanatoa vibali. Wao ndio wenye mamlaka ya mpira nchini Tanzania. Hivi kweli kweli Lunyasi wa kwanza kupambania ubingwa na mwanasheria? Bwana, aliyemsajili Damaro, aliyesimamia usajili wake wa leseni, wa pasipoti, amenihakikishia kwamba hao watu wanajitafuta tu, hamna lolote huko, ni kelele tu. Mbona Damaro wakati huko Singida aliwashona mkusema? Kwani Damaro uraia wake umeanza kufanyika baada ya kwenda Yanga Afrika? Uraia wake na afu baada ya wakati wako Singida. Swali la msingi, mbona Damaro wakati huko Singida Black Stars alipowashona kwenye mechi ya CRDB Federation, mbona mkutoka na mapovu namna hii? Acheni uhuni, acheni uhuni, acheni uhuni.
E bana, mambo ni mazito kweli kweli, na huyo ni mwanahabari nguli kama si mkongwe, anaitwa Ibrahimu mwana wa AMBOKILE. Bwana kumsikia, amekwenda bwana kutoboa siri, ametoboa tobo, mambo namna hii yako wazi hadharani. Wala tumekupokea vyema ndugu yetu Ibrahim AMBOKILE, na sisi hapa tuko vizuri kweli kweli, kwa sababu Bat Quality bwana wanahakikisha tunazungumza habari hizi tukiwa tuna furaha kweli kweli. Bat Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ujipatie kitu bora, bomba kizuri cha kufurahia zaidi. Na nikwambie tu ya kwamba zawadi nzuri kwa wazazi wako ama walezi wako, hakikisha nyumba yao inakuwa nzuri. Jisikie basi aibu hata kidogo, ili mzazi wako alale kwenye nyumba nzuri. Kama si wewe, mwambie jirani yako, hakikisha mzazi wako analala kwenye nyumba nzuri. Karibu tuzungumze baada ya kukisikiliza chuma cha Mjerumani Ibrahim Mwana AMBOKILE. Bwana Steven Mapunda Garincha, uko vizuri kwanza?
Ya, mimi niko vizuri. Mungu ni mwema, namshukuru sana. Anazidi kutupigania. Wiki hili ndo tunaelekea ile wiki la mwisho la Bwana Sisco kutimiza sheria zako za kikanisa kwamba kwanza kufunga siku ya Jumatano ya Majivu na kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Hatari kweli kweli.
Bana, tutembee hapa na hiki ambacho kimezungumzwa na mwanahabari mkongwe kweli kweli, Ibrahim Mwanambukile, uchambuzi mzuri baada ya vyanzo vyake kufanya upelelezi na uchunguzi wa kina, amegundua kwamba ishu ama saga ya Damaro Camara ni saga ambayo haina uhalisia kabisa. Kuna mambo yanakwepesha juu ya mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu aliyetangaza juu ya kadi za wanachama. Kadi hizo zimeotambawa, inatafutwa sababu ya kukwepa kwepa mambo na mambo ya zimwe zimwe. Kwako umeipokeaje taarifa hii na nini hasa ambacho nakiona nyuma ya haya ambayo yanaendelea? Sisi binafsi tuliyazungumza hapa si zaidi ya mara moja, tukatolea ufafanuzi kwamba haya mambo hayana afya, hayana chochote, ni mambo tu ama propaganda ambazo zinaanzishwa kwa ajili ya kuziba mambo fulani. Leo imebainika bwana wazi kweli kweli kwamba hii inakwenda kuwa stori ya kadi za wanachama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Of course, ukijaribu kulinganisha matukio na kuangalia, unaona kwamba issue ya Damaro imebeba kitu behind.
Okay.
Ina kitu nyuma ya pazia ambayo yenyewe imesimama kama sehemu ya kuweza kuwa na kisingizio. Kwa sababu ukiangalia katika hali tu ya kawaida, kwamba Simba Sports Club hakuna wanasheria ambao wanajua sheria za kawaida na sheria za mpira. Ni kweli. Mbona Simba wameweza kushinda kesi mbalimbali zikiwa ndani ya TFF, zingine zikienda kasi? Mbona wameonekana wakiwa wanashinda mara nyingi sana? Inakuwaje swala la Damaro Camara ambalo ni swala dogo mno liweze kuwasumbua na kuweza kuwa ajenda? Kwa hiyo unapata majibu ya kusema kwamba hili ambalo linaendelea huenda kuna kitu ambacho nyuma yake kinakuwa kinafanyiwa propaganda ili kuweza kuzuga. Unaelewa vizuri hapo Bwana Sisco? Ukiangalia Simba walitangaza kwamba kadi za wanachama zitakuwa tayari kuanzia tarehe 27. Leo tunavyozungumza zishapita, tunaanza kuangalia mwezi mwingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni totally wrong. Lakini pia kulikuwa na mapungufu mengi ambayo yalikuwa yanaonekana katika kupata kadi ya wanachama, lakini pia tawi kuweza kupata ithibati ya kwamba nyie sasa mmethibitika kwamba mnaweza kuwa wanachama wa Simba Sports Club. Umeona? Kwa sababu lazima kuwe na utaratibu. Kwa mfano kama wenzao Young African wanasema kwamba tawi inatakiwa liwe na wanachama hai kuanzia wanachama 100.
100.
Umeona? Kwa hiyo uweze kupata itibati lazima uwe na wanachama hai kuanzia 100. Huo ndo utaratibu ambao wamejiwekea. Upande wa Simba je, inakuwaje? Kwa hiyo wameweza kukamilisha hivyo vitu, wanaweka utaratibu gani kwamba tawi iliyo na wanachama kuanzia 50, 20, 10 au 100 au 1000 inakuwaje? Lazima iwekwe wazi. Na kitu kingine ambacho ukikiangalia kwa sasa, ligi zimesimama. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho watu watakuwa busy nacho kuweza kukidiscuss. Kwa hiyo ina maana wanachama, mashabiki wa Simba, kipindi hiki ligi ikiwa imesimama, lazima watakuwa wanaanza kuishughulikia timu yao kwamba vipi kuhusu kadi hizo za wanachama. Kwa hiyo ili kuweza kuua hayo maswali na kuua hizo discussion, lazima kuwe na kitu ambacho kitawakeep watu busy. Na ndo ambacho najaribu kumuelewa Ambokile kwamba likaibuliwa hili swala la Damaro Camara kwamba yupo Yanga pale, Yanga inatakiwa ipokwe alama kwa sababu anacheza kama mzawa, lakini yeye ni mchezaji wa kigeni.
Damaro Kamara.
Ingawaje tulishatolea ufafanuzi na ni kitu ambacho kinaeleweka, kiko wazi kabisa. Na najaribu kupitia maeneo mbalimbali, kuna wengine wanakuja na hoja zingine, wanasema kwamba sasa huyu Damaro Camara anacheza Yanga katika ligi ya ndani kama local player. Yanga wamecheza kimataifa na Damaro Camara amecheza kimataifa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Je, kule klabu bingwa barani Afrika alikuwa anacheza kama local player au alikuwa anacheza kama international player? Umeelewa vizuri? Yaani kama foreign player au alikuwa anacheza kama local player?
Yeah.
Maswali yanakuwa ya namna kama hiyo. Sasa pia kupitia hiki labda tu niwajenge kidogo hilo kwenye hilo kwamba Damaro Camara kule alikuwa anacheza kama local player au alikuwa anacheza kama foreign player. Kafu wao utaratibu wao wanaofuata hawafati eligibility rules kama za FIFA. Wao Kafu wanachokifuata, wanafata jambo la kwanza, wanafata passport ya kusafiria ya mchezaji inasoma uraia wa wapi. Kama passport yake ya kusafiria inasoma uraia wa Guinea, wao watamchukulia kama huyu ni mchezaji ambaye anacheza Tanzania lakini ni wa kimataifa kutoka taifa lapi?
Gini.
La Guinea.
Na kama pasipoti yake inasoma kwamba huyu ni Mtanzania, wao watamchukulia kama local player kutokea wapi?
Tanzania.
Tanzania. Kwa hiyo inategemea Yanga wao walivyopeleka taarifa zao kule, walimpeleka akiwa kama raia wa wapi. Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Na CAF wao hawana, yani hawana ule utaratibu kama wa TFF kusema kwamba kwenye listi ya wachezaji 11 lazima uwe na wazawa hawa, labda wa kigeni wasizidi hawa. Yaani ukienda kule CAF hata ukichezesha wachezaji 11 wote international, no problem. Kwa sababu ndio kanuni ambazo zipo katika shirikisho la mpira CAF. Na ndio hiyo ipo hata UEFA. Umeelewa vizuri kwamba wao UEFA na CAF hawadili na eligibility rule. Eligibility rules yenyewe inadili na timu za taifa. Yaani Damaro Camara ukiniambia kwamba ameenda kucheza Taifa Stars, FIFA ndo atauliza huyu anacheza Taifa Stars akiwa yani kimpira. Yaani watu wanachanganya sana. Watu wanasema kwamba inakuwaje kwamba awe raia alafu asicheze timu ya taifa. Yaani kimpira kuna ulimwengu wake, lakini pia kisiasa kuna ulimwengu wake. Kisiasa anahesabika kuwa ni Mtanzania, kimpira anasomeka kuwa ni Mgine. Kwa ili aweze kimpira asomeke kama Mtanzania, inatakiwa taarifa zake zihamishwe kutoka shirikisho la Guinea kwenda shirikisho la wapi? La Tanzania, ili sasa aweze kuwa na uhalali wa kuweza kucheza hata mpira. Umeelewa vizuri? Akiwa timu akiitumikia timu ya taifa.
Yeah.
Lakini wakati huo yeye kama binadamu, yeye kama yeye haimuathiri yeye kuweza kuitumikia Young Africa na akiwa kama mzao. Kwa hiyo alivyokuwa kwa amekwenda kule kimataifa kucheza dhidi ya kwenye michuano ya kimataifa akiwa Singida saizi shirikisho, kombe la shirikisho, akiwa Yanga amecheza klabu bingwa, ina maana kwamba yeye kule alienda, inategemea Yanga walivyopeleka taarifa zake, walipeleka taarifa zake akiwa na passport ya wapi? Yaani passport ya Tanzania au passport ya Guinea. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa sababu wao kule wanachoangalia, wanaangalia taarifa zako za uraia zinasoma vipi. Kwa sababu kule hawana limitation ya kusema kwamba timu kutoka Tanzania inatakiwa iwe na wachezaji wa kigeni kadhaa, wachezaji wa kimataifa kadhaa. Hiyo haipo. Labda kama kanuni zitaboreshwa au kama kanuni zitakuja kanuni mpya, kwa sababu kila mwaka huwa kanuni huwa zinakuwa mpya. Kwa hiyo nakiona ni jambo ambalo lipo, jambo la kawaida, ni jambo ambalo ni swala tu la kuweza kukaa chini na kutulia tu kujifunza tu kitu kidogo, ambao naamini kwa weledi waliokuwa nao watu wa Simba na wanasheria wao, kitu kama hiki sio kitu ambacho cha kuweza kukishupalia na kuweza kabisa kuwasha gari kufika hadi TFF kwenda kwenye kikao kujadili swala la Damaro Camara. Kwa hiyo mimi naweza nikaanza kuamini yale ambayo ameyasema Ambokile kwamba kuna kitu behind kinakuwa kinazungushwa ili kuweza kupisha hiki upepo hiki kiweze kupita, ligi irudi, watu waanze kuzungumzia Yanga bingwa, Simba bingwa, Yanga bingwa, Simba bingwa, yani iweze kupita kipindi hiki ambacho hakuna kuzungumzia Ura ni bora kuliko Pacome, watazungumzia nini? Tuingize ajenda. Ndio ikaingizwa hiyo ajenda.
Tutazungumza nini kipindi hiki ligi haichezwi, watu wasije wakaanza kudai kadi zao za wanachama. Tutafute ajenda bwana. Ajenda yenyewe ni ipi? Young Africans ipokwe alama imemchezesha Mohamed Damaro Camara kinyume na taratibu za mpira wa miguu. FIFA anasomeka mjini Tanzania, anaonekana Mtanzania. Hapo sasa unataka ugomvi na mamlaka iliyompatia uraia. Bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni ndugu yako wa damu, nakupa taarifa nzuri kwamba unatakiwa ulale sehemu nzuri. Kama sio wewe basi mzazi wako ama mlezi, hakikisha unaenzeka nyumba ikiwa kwenye ubora kweli kweli na inang'aa. Tumia bati nzuri kutokea kwetu Bati Quality. Bati Quality ni kampuni ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unaipata bure kabisa. Fika kiwandani tukupatie kilichoko bora bora zaidi kwa gharama nafuu. Mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa, usiulize ni wapi. Toshe kusema wailalika masalam.